SYV.
Ndugu Njelu Masake aweze kuungana nami pamoja na rais katika kuhakikisha kwamba sasa tunaiondoa hifadhi iliyopo ndani ya kata yetu ya Matundasi, yaani hifadhi ya Mbiwe, na kuirejesha kwa wananchi. Ndugu mwenyekiti, niseme tu nimwambie mbunge wangu kwa sababu nina imani naye na nimeshaona mapema, anasema kusoma hujui hata picha huoni. Nimeona picha kubwa sana kwa kaka yangu Masake Njelu Kasaka. Ni mtu mwenye dhati na ni mtu ambaye atatusikiliza na tutashikamana, akaweze kuhakikisha. Na mpaka sasa niseme tuendelee tukiwa pamoja, tuko kwenye siasa, kuomba maombi sasa hifadhi ya Mbiwe iondoke, irudishwe kwa wananchi. Kimsingi ndugu mwenyekiti, hifadhi hii niseme tu ule kweli, imekuwa sio rafiki kabisa kwa wananchi wa kata ya Matundasi, badala yake imekuwa sasa ni kichapo kwa wananchi. Na mpaka sasa ninavyoongea, ndugu mwenyekiti, tunao watu ambao wako ndani ambao waliingia ndani ya hifadhi, lakini hii yote ni kwa sababu ya kujiokoa katika kutafuta riziki za familia zao, ikiwemo wengine wanasomesha na wengine watoto wako hospitali wapate maudu moja, labda wasaga wapate pointi moja, wakahudumia watoto waliolazwa mahospitali, badala yake sasa wanakwenda kulala ndani polisi. Rai yangu kwa kweli katika hili tushirikiane vya kutosha, ndugu mbunge wangu, ili tuweze sasa kuwasaidia wananchi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, sisi viongozi tuliotanguliwa tunaomba, sisi viongozi tuliotangulizwa tumeambiwa tukawe ni kigezo na ni watu ambao tuwe karibu na wananchi katika kusogeza na kutatua kero za wananchi. Moja ya kero ninayoongelea na Rais Magufuli kama ananisikia, kubwa zaidi katika yote, kwanza naomba tusaidie katika hifadhi inayotesa watu Matundasi. Naamini na mimi nitalala usingizi mnono. Mwenyekiti, niseme binafsi mkutano huu sio wangu, ni wa mbunge, lakini nikaona ni vema walau nichomekee haya ambayo
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.